Katika waraka wa kwanza, katika mlango wa kwanza, huyu anayeandika hichi kitabu anamtambua huyu Yesu kuwa Mungu haswa. Katika huu mstari wa mlango wa kwanza tunaona Mungu akizungumza na Yesu, na Mungu anamwita Yesu vipi? Anamwambia ufalme wako ee Mungu. Mungu anamwangalia Yesu na anamwita nini? Anamwita Mungu. Na katika huu mlango wa pili inasemekana vipi? Huyu huyu aliyeitwa Mungu akachukua mwili, alishiriki katika mwili ili kwa njia hiyo amshinde mauti. Yesu aliishinda mauti kwa kufanya nini? Kwa kufa. Alishinda mauti kwa kufa. Ile wakati alipochukua mauti mwili, tunaona kwamba ilimvuta huyu aliye na nguvu za mauti, yaani shetani. Akakuja kule akajaribu kumfanya huyo Yesu atende dhambi, lakini Yesu hakupatikana na dhambi hata moja. Hata waliposhindwa wakamtwika kule msalabani, akasema yote yamekwisha, akamezwa kule. Kifo kilimmeza nini? Kinasemekana kwamba kifo ni adhabu ya mauti. Mauti ililetwa kwa sababu ya dhambi. Mauti ilikuja kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo wakati kifo ilimeza yule ambaye hana dhambi, ni kama ilimeza sumu. Ilimeza sumu. Kifo ilimeza kitu ambayo haikuwa inafaa kumeza. Ilimeza sumu yake. Kwa sababu kifo ni adhabu ya dhambi. Alafu kifo ikajaribu kumeza yule asiye na dhambi. Yule asiye na dhambi ikameza sumu. Kifo ikameza sumu yake. Hata sisi ambao tumeanguka, tumejulikana kwamba kwa sababu ya dhambi zetu sisi sote tuko chini ya laana. Huyu Yesu tukisoma mlango wa kwanza wa Waebrania, yeye ni Mungu aliyebarikiwa milele hadi milele. Hapo tena kifo imemeza sumu tena, imemeza yule ambaye amebarikiwa. Kifo ni laana, laana imemeza baraka. Halafu tena kifo imefanya nini? Ikajimezea sumu yake. Huyu Yesu inasemekana katika kitabu cha Yohana kwamba yeye kama baba yake ana maisha katika nafsi yake. Yesu hakuumbwa, alikuwa pamoja na Baba milele hadi milele. Hakuna chochote ambacho kiliumbwa pasi na yeye. Yeye ni Mungu haswa, yeye na Mungu wako sawa, yeye ana maisha katika nafsi yake. Kwa hivyo kifo ilivyommeza Yesu, ilimeza nini? Ilimeza maisha. Kifo ikameza maisha, laana ikameza baraka, kilicholaaniwa kikameza baraka, kitu ambacho kilikuwa laana ya dhambi ikameza yule ambaye hana dhambi, ikameza sumu yake. Kifo kimekufa kwa sababu kimekunywa sumu yake. Death has drunk life. Death has taken life. And now death is dead. Kifo kimekufa. Kifo kimekufa. Kifo kimekufa. Na ndio maana Yohana anasema this is eternal life. God has given us eternal life na iko ndani ya mwana wake. Yule ambaye ana mwana ana maisha, yule ambaye hana mwana hana maisha.